Ukiwa ni mdau wa soka, CWG Digital ndio sehemu pendwa zaidi ambapo wadau wengi ambao wanapenda masuala ya kisoka hapa tunakuwa tunakutana kujuzana, kuhabarishana kila ambacho kinakuwa kinaendelea kuhusu masuala ya kisoka. Mimi langu jina naitwa Chiwaga. Hii ni CWG Digital. Tuko hapa kukupa jumbe tofauti tofauti, habari tofauti tofauti, ili mradi upate kufahamu ni kipi ama ni lipi ambalo linaendelea kuhusu masuala ya kisoka. Stori kubwa ambayo tunayo siku hii ya leo na muda huu ambayo imetufikia ni juu ya pongezi nzito ambazo alizopewa Mr. Wallace Karia. Unataka kufahamu mengi juu ya nini ambacho kinaendelea? Mimi nakukumbusha tu usisahau kusubscribe. Hii kauli yetu kubwa, tunakuwa tunaomba mashabiki zetu kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, kwa sababu mnapokuwa mna subscribe mnatufanya sisi tuendelee kuwapa habari zetu kwa umakini, lakini habari ambazo zina ukweli na zina usahihi ndani yake. Stori kubwa inamhusu Wallace Karia, Mr. Wallace Karia ambaye amepewa salamu za pongezi na club ya Simba Sports Club. Kwenye page yao ya Instagram wamechapisha na kumpa salamu za pongezi. Kitu ambacho kikubwa walichokiandika, uongozi wa club ya Simba unatoa pongezi kwa Mr. Wallace Karia kwa kuthibitishwa kuwa rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Tunakutakia kila la kheri katika majukumu yako mapya. Hicho ndicho kilichoandikwa na peji ya Simba na juu ya salamu zao za pongezi kwa Wallace Karia kwa kuthibitishwa kuwa rais wa TFF. Kwa hivyo kwa sasa hivi taarifa iliyokuwepo kwa uchaguzi ambao umefanyika, Wallace Karia ambapo alikuwa yeye hana mpinzani, sasa ndiye rais ambaye sasa hivi ataendelea kuhudumu katika nafasi hiyo ya urais wa TFF. Lakini comment ni nyingi ambazo ziliweza kutumwa na wadau wa soka, haswa wale ambao ni wadau kindaki ndaki na klabu hii hapa Simba Sports Club. Muhimu ni kwamba rais wa TFF kwa miaka 4 ijayo kutoka leo hii mpaka miaka 4 kutimia ni Mr. Wallace Karia ambaye pia alikuwa rais kwa kipindi kilichopita na sasa hivi ni rais wa TFF na yeye ndio anasimamia dhamana ya mpira wa miguu hapa nchini Tanzania. Mimi nakukumbusha tu kama hauja subscribe na kubonyeza alama kengele, basi huu ni muda wako, subscribe, like na kucomment ili mradi uendelee kupata habari na dondoo nyingi zaidi kupitia hapa hapa ndani ya CWG Digital, kwa sababu tupo kwa ajili ya kukujuza, tupo kwa ajili ya kukupa info tofauti tofauti na wewe upate kufahamu ni kipi ama ni lipi ambalo linaendelea. Hii ni CWG Digital, tupo kwa ajili yako.